Tusonge mbele ambapo Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu KNCHR inalaumu maafisa wa usalama na wale wa serikali za mikoa wa upande wa Shakahola mwaka uliopita yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 450 kunradhi. KNCHR inasema kwamba maafisa hao hawakuwajibikia ripoti za wakazi licha ya wananchi kupiga ripoti mapema kabisa kuhusu harakati za dhehebu la mhubiri tata Paulo Mackenzie katika eneo la Chakama Malindi, kaunti ya Kilifi. Tume hiyo sasa inataka maafisa hao kuchukuliwa hatua kali za kisheria kwa utepetevu kazini.
To the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, we recommend one, that he immediately orders the resumption of the pending exhumations to facilitate the conclusion of investigations and release of the bodies to their next of kin for burial and closure. Two, to bring to account all security officers and national administration officers whose acts of omission and commission abetted and aided the Shakahola massacre. This should include charging them with criminal negligence and individual responsibility. Three, facilitate the survivors to regain their vital documents which were destroyed as a result of the indoctrination and radicalization.